Baba wabadilishe wakujue wewe, wako wadada wanaharibu mimba zao.
Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Maana ya kuzaliwa mara ya pili, mara ya kwanza tulizaliwa na mama zetu na baba zetu. Haleluya! Hiyo ni mara ya kwanza kuzaliwa, na kila mmoja amezaliwa. Hata kama ungemwona ni mzee ana mvi na nini, lakini amezaliwa. Huyo baba amekaa kwenye tumbo la mwanamke, huyo mama amekaa kwenye tumbo la mwanamke. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huko ni kuzaliwa kwa mara ya kwanza. Unapozaliwa mara ya kwanza, unaishi kama kawaida, unakuwa mtu mkubwa, unayetisha, unaweza ukawa na vyeo, unaweza ukawa mtu unayetisha, unaweza ukawa mtu unayesaidia watu, lakini Biblia inasema kuna haja ya kuzaliwa mara, sema amen. Kuna haja ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Haya mambo yalimstajabisha sana huyu msomi Nikodemu, ambaye alikuwa amesoma vyuo na vyuo. Nikodemu alikuwa ni mtu ambaye amesoma kwenye vyuo vinavyotambulikana. Kama hivi leo mtu angetoka chuo kikuu UDOM Dodoma, huyu mtu anahesabika kwa wasomi na yeye ni msomi. Amina. Kwa sababu ni chuo kinachojulikana, ni international, ni chuo ambacho mtu akitoka pale CV zake zinaandikwa. Haleluya. Sasa Nikodemu naye alikuwa miongoni mwa watu hao, na alijua sheria vizuri, alifuatilia mambo ya dini sana. Haleluya. Lakini bahati mbaya hakuwa amezaliwa mara ya pili. Yesu atuhurumie sana. Bahati mbaya hakuwa amezaliwa mara ya pili. Ndipo alipoona ishara na miujiza inatendeka, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, watu wanakuwa na mabadiliko. Amen. Ile kusikia neno tu, Nikodemu kama msomi akahitaji aweze kujiridhisha hii elimu ni elimu ya namna gani? Hii elimu huyu mtu ameisomea wapi? Sema amina. Sema amina. Elimu hii mtu huyu ameisomea, akatafuta msafara wa Yesu na yeye akawepo pale. Haleluya. Akaanza kuuliza maswali, akasema, mwalimu, natambua hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kafanya mambo haya yote, ambaye anaweza akaponya, ambaye anaweza akaokoa. Haleluya, kama hatoki kwa Mungu. Yule mtu uliyemchukua hajazaliwa mara ya pili, hajafundishwa. Nataka niwaambieni viongozi wa kwaya, kama mnaweza mkaongoza watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, ni shida kuwaongoza. Kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili haupati shida kumuongoza. Wewe ukisema twende, tunaenda. Haleluya. Ukisema pita hapa, mnaenda. Musa wakati anaondoka katika nchi ya Misri, alikuwa na watu waelewa, watu wasomi waliosoma kwa vyuo na vyuo, lakini walikuwa ni wenyeji sana. Haleluya. Alipowaambia kwamba tunapita njia ya jangwa, kwa kuwa watu wale walikuwa hawajazaliwa mara ya pili, walihitaji msimamo wa Musa, walihitaji kuongozwa na Musa. Alipowaambia tunapita jangwani, wale watu walikataa. Wakasema, Musa, hivi wewe ni mtu gani wewe? Yaani tunaenda Inyonga tupite Kigoma. Zaliwa mara ya pili
Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Awezaje mtu kuzaliwa akiwa ni mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Hivi kweli aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili halafu akazaliwa tena?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akarudia kusisitiza, amini amini na kuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Usishangae kwa sababu nilivyokuambia kwamba ipo kuzaliwa mara ya pili, usishangae.
Pepo huvuma upendapo.
Upepo unavuma, mtu ambaye ni mzima mwili na roho huwa anayo furaha kubwa sana katika maisha yake. Lakini ni nani awezaye kuleta uzima ndani yangu? Ni nani awezaye kuleta uzima ndani yako? Ila anayeweza kuleta uzima ndani yako ni Mungu tu. Sema amen. Vile unavyotembea, vile unavyoishi, vile unavyoendelea kustawi, si kwa ujanja wako, isipokuwa ni kwa ajili ya upendo wa Yesu Kristo kwetu sisi wanadamu.